Dr. David Majot mwenye umri wa miaka 95, mzaliwa wa Uingereza, amekuwa mhitimu mzee zaidi katika chuo kikuu cha Kingston na anafikiria kuanza tena kusoma kozi nyingine ya udaktari kwa muda ambaye atamaliza akiwa na umri wa miaka 102. Daktari huyo wa magonjwa ya akili ambaye tayari ameshastaafu kazi hiyo, wiki 4 zilizopita amehitimu shahada ya uzamili katika falsafa ya kisasa ya Ulaya. Mabadiliko katika tasnia ya magonjwa ya akili nchini Uingereza kwa miaka mingi yalimfanya amue kurejea katika elimu ili kuelewa zaidi kuhusu falsafa na jinsi inavyoweza kutumika katika taaluma ya kisasa. Akiwa ameambatana na mwanawe pamoja na mkwe wake siku ya mahafali, Dr. Majot alipata shangwe kubwa kutoka kwa wenzake na watazamaji alipovuka jukwaa na kutunukiwa shahada yake na Profesa Helen Laville wa chuo kikuu cha Kingston. Daktari Majot amewashauri wale wanaofikiria kuanza tena elimu baada ya miongo kadhaa kupita, ingawa anakiri kuwa jambo hilo ni kama kucheza kamari, huku akisisitiza kuwa anadhani ni muhimu kila wakati kuendelea kujipa changamoto hata unapozeeka. Baada ya miaka 65 ya ndoa, mke wake aliaga dunia miaka kadhaa kabla ya janga la COVID. Anasema kozi hiyo ilikuwa muhimu kwake kuweka akili yake zaidi. Akiwa na umri wa miaka 95, Daktari Majot sasa ni mmoja wa wahitimu wakongwe zaidi nchini Uingereza, huku Archie White mwenye umri wa miaka 96 ndiye anayeshikilia rekodi ya sasa baada ya kuhitimu kutoka chuo kikuu cha Brighton mnamo mwaka 2021. Ama hakika elimu haina mwisho. Mwanafamilia wa Wasafi Media, je, uko tayari kurejea kubukua ukiwa na umri gani? Mimi ni Ferdinand Irunde.